Naam, suala jingine linasema, na inaonyesha hili pengine litakuwa la mwisho kwa leo. Anasema nauliza ikiwa umesali tarawehi jamaa, sisi wanawake tukimaliza na witri rakaa tatu, je, tukifika nyumbani tukasali tahajjudi tunamalizia tena kwa witri rakaa tatu au tufanyeje? Maana kama tatu tayari tumeshasali kule jamaa, kwa hiyo tukisali nyumbani tatu zitakuwa sita, kwa hiyo tufanyeje? Jawabu ni kwamba mtu hatakiwi asali witri mara mbili katika usiku mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hilo katika kauli yake alayhi salatu wasalam, la witrani fi laila, hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Kwa hivyo ima wanaposali tarawehi wawache kusali witri, ili wakienda kusali tena tahajjudi makwao wataiweka sala ya witri mwisho kama alivyoamuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama wanataka waisali witri kabisa pamoja na jamaa, halafu tena wakirudi makwao wanapoinuka kusali qiyamul layl wasali qiyamul layl peke yake bila kuirudia tena witri. Vile vile ipo khiari ya tatu, wanaweza kusali hiyo witri lakini wao wanainuia sunna, kwa maana watasali zile rakaa tatu, lakini atapokuwa amekaa tashahudi ya mwisho ile rakaa tatu imamu, wao watakaa kimya, hawatosema kitu. Akikaa tashahudi ya mwisho ya rakaa tatu imamu, wao wanakaa bila ya kutamka tashahudi, wanakaa kimya, wanamsubiri imamu atoe salamu, halafu wanainuka kwa takbira na kumaliza rakaa ya nne, yani kuongeza rakaa ya nne. Wanasoma al-Fatiha na sura kama kawaida, halafu wanasali rakaa hiyo ya nne, wakisha wanakaa tashahudi ya mwisho, hapo ndio wanaisoma na kusoma dua, halafu wanatoa salamu. Kwa hivyo itakuwa wamesali wao rakaa nne, kwa maana ile rakaa ya tatu wameishafiisha, yani wameifanya iwe shafi kwa kuongeza rakaa moja ya nne. Lakini kama tulivyosema, imamu anapokaa tashahudi ile ya mwisho, wao wanakaa lakini hawasemi kitu, hawaisomi tashahudi ile tahiyatu hawaisomi, wanamsubiri tu imamu akishatoa salamu, wanainuka kwa takbira Allahu akbar, kisha wanasoma al-Fatiha na sura na kurukuu na kusujudu, halafu wanakaa tashahudi, wanaisoma mpaka mwisho na dua, kisha wanatoa salamu. Kwa hivyo watakuwa wao wamesali rakaa nne, itakuwa ile sio witri. Kisha wakisali nyumbani tahajjudi, vile vile wanaweza kumalizia mwisho kwa rakaa tatu, kwa sababu itakuwa sasa witri ni moja, sio mbili tena. Wallahu a'lam wa huwa ahkam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.